Ally Kamwe ameendelea kuwakera wana Simba tena kwa hili ambalo amekuwa akilizua. Sasa watu wanajiuliza, je, ni utani ama ni kweli? Lakini usishangae kama umeweza kumuona Mwamba Lusaka katika jezi ya kijani, basi usishangae pia kumuona CEO, yani hapa tunamzungumzia Chief Executive Officer, yani ukisikia ex CEO wa klabu ya Simba ambaye alikuwa ni Barbara Gonzalez, unaambiwaje? Pia klabu ya wananchi inamnyemelea, yani mpaka ma CEO wanachukuliwa, yani ukisikia mpaka wachezaji ambao walikuwa hawaaminiki wataondoka kwenye klabu, basi Yanga wameweza kulisadikisha hilo na wameweza kufanikisha dili hilo. Yani walianza na Mkude, wakaanza na Oka, lakini pia wakafuatiwa na Mwamba Lusaka ambaye ilikuwa ni kama gumzo na alikuwa ni kama sehemu ya mafanikio ya klabu ya Simba. Bila shaka unaweza ukasema kwamba vipi kuhusiana na Barbara Gonzalez ambaye amekuwa akiimbwa sana na klabu ya wananchi kwenda kuwasaidia katika siasa ya klabu ya Yanga. Basi bila shaka sasa hivi unaambiwa Barbara Gonzalez yupo katika mvuta mvuto, yani vuta ni kuvute. Japokuwa tunajua Barbara Gonzalez ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba, lakini baada ya kuweza kujiuzulu yeye mwenyewe tena baada ya kuanza kuona kumekuwa na uswahili mwingi kwenye klabu ya Simba, basi kwa sasa hivi anaamua kuwekeza nguvu zake, akili zake zote kwenda kwenye klabu ya wananchi. Tena Ally Kamwe akiendelea kusisitiza na katika nukuu yake Ally Kamwe, lakini pia na katika repost ya Ally Kamwe ni kwamba watu watachukia na watu wataendelea kuumia, kwa sababu wale watu ambao wamekuwa wakiwategemea ndo kwanza wanakuja katika sehemu ya mafanikio ya klabu ya wananchi. E bwana, kwenye maisha siku zote, yani unavyoambiwa maisha ni kama gwaride. Siku zote Simba ilikuwa inaonekana kuwa ya kwanza, lakini kwa sasa hivi yani gwaride limeweza kugeuka, yeye inaonekana wa.